Huku cheche za maneno kumhusu naibu rais Rigathi Gachagua ndani ya muungano wa Kenya Kwanza zikiendelea, ulingo wa siasa unazidi kushuhudia vuta ni kuvute kati ya viongozi serikalini. Hii leo naibu rais amewakemea wabunge na mawaziri ambao wanadai kuwa wanatumia uhusiano wao na Rais William Ruto kumdunisha na kumdharau.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu. Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua? Bosi yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Na mawaziri, mtu afanye kazi amepewa. Na wewe kama unataka kufanya siasa, go and mobilize kwenu pahali William Ruto alikataliwa na 80%. Wewe unakuja pahali tulikuwa na 87% kusaidia nini?
Hawa mawaziri wanakutukana na kukudhalilisha, lazima pia wakome, ama namna gani? How do you demean your boss?
Gachagua amesema kuwa majukumu yake serikalini yako wazi na hata wavumilia walio katika nyadhifa ya chini na wasio Rais William Ruto kumdokezea ni vipi atakavyopaswa kufanya kazi yake.
I know my job as principal assistant to the president. And all the work he has given me, I have done. Na naendelea. Amenipa kazi ya kahawa, majani chai na sukuma. Amenipatia maneno ya kuunganisha donors wote wazungu, nimeunganisha. Ameniambia county governments weka mzuri, nimeweka.
Gachagua amesema kuwa wanaomdharau ni viongozi ambao hawajakubali kuwa yeye ndiye aliyechaguliwa kama naibu rais, akisema kuwa kuchaguliwa kwake hakukuwafurahisha wengi katika chama cha UDA.
You know, these people, some of them were saying ati mtu ni first term MP, sisi tumekuwa term mbili, term tatu, wananidharau mimi. Nimeona mwingine anajifanya ati ni ya 4 terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana ati kama hutaki serikali ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura. Sasa tunaona watu who are not with the president today are lecturing us about loyalty to the president. When we suffered to stand with William Ruto, hakuna mtu aliumia kuliko mimi, iko.
Katika suala la kutetea maslahi ya wakazi wa Mlimani, Gachagua amekashifu vikali viongozi wanaosema kuwa yeye ni mkabila, huku akishikilia kuwa ataendelea kutetea maslahi ya Mlima Kenya.
I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamkufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism.
Suala la mtu mmoja shilingi moja kura moja linalopigiwa upato na naibu rais Rigathi Gachagua limepata pingamizi kutoka maeneo tofauti, huku viongozi wengi wakisema kuwa litaligawanya taifa kwa misingi ya kikabila.
Mbona tena tuchukuliwe hata na hii ya one man one shilling one vote? Kwa hivyo mimi ningependa kusema viongozi hawa ambao wanaongozwa na naibu rais warudishe haya mambo chini, wasome katiba, wajue kwamba Kenya yote sisi tunahitaji pia maendeleo. Aongee kuhusu Kenya, atengezee bajeti kama vile tunaona.
Hakuna haja ya sisi viongozi turudi tena tugawanye Wakenya. Wakenya wanataka wakae kwa pamoja. Wakenya hawajui ukabila. Ukabila ni sisi kama viongozi tunaleta. Nauliza kwa heshima, let us celebrate a one united Kenya.
Siasa ile ya kupotoza watu, siasa ya kugawanya nchi yetu hii ya one man, one vote, one shilling. Sisi tunasema kama viongozi wa Kwale, hiyo siasa kugawanya nchi hii hatutaki. Tuwache viongozi waliopo katika uongozi wafanye kazi. Ikiwa kuna mjadala wa mambo ya one man, one vote, one shilling, iwe one man, one kilometer, one shilling. Ndio kila mtu aweze kupata maendeleo hapa nyanjani.
Mivutano kati ya viongozi wa chama tawala inaendelea kukita mizizi, huku baadhi ya wabunge wakimlaumu Gachagua kwa kile wanachodai ni kutotaka kuwakuza vijana kwa siasa. Madai hayo yamepingwa vikali na Gachagua pamoja na wandani wake.
The reason you're here is because you mentor young leaders. And actually, in Mount Kenya region, I am the youngest.
Tutasimama na nyinyi, wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya.
And we will not allow anything. We will not allow anything to come in between you and the president.
Muambie akina Kimani Ichung'wah chuma chao ki motoni. Waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday. Agenda ya kwanza ni kumng'oa Kimani Ichung'wah atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais.
Some of these advisors, they have been corrupted and they are preaching what is not true. When the ground demands that we listen to our people and take care of them, there are people who are singing and dancing and misadvising the king. And I know you know who they are. I don't need to mention.
Brian Amwai, K24, Nairobi.